Jonas Mkude, kiungo mkabaji wa Yanga, amekuwa kwenye ubora wake katika pasi za mwisho kama ambavyo ilikuwa kwenye mchezo uliopita dhidi ya Copco, mchezo uliochezwa uwanja wa KMC ambapo alianza kikosi cha kwanza chini ya kocha mkuu Sead Ramovic. Ipo wazi kwamba Yanga ni mabingwa watetezi wa ligi inayodhaminiwa na NBC, ambapo kwa sasa ni ligi namba 4 kwa ubora Afrika, ikiwa na ushindani mkubwa. Bado hajawa chaguo la kwanza katika mechi za ushindani. Ni pointi 39 Yanga imekusanya baada ya kucheza mechi 15 kibindoni, ikiwa ni timu namba 1 kufunga mabao mengi ambayo ni 32 katika mechi za ligi, inafuatiwa na Simba yenye mabao 31 ikiwa ni namba 2 kwa timu zenye mabao mengi. Rekodi zinaonyesha kuwa wakati ubao wa uwanja wa KMC Complex ukisoma Yanga 5-0 Copco, pasi za maelekezo kutoka kwenye miguu ya Mkude zilikuwa na uhakika kufika mahali sahihi na kuleta hatari kwa wapinzani. Miongoni mwa pasi hizo ni ile pasi ndefu iliyomfikia Israel Mwenda dakika ya 57, ilifika mahali sahihi na mtoa pasi Mwenda alitoa krosi iliyokutana na Prince Dube aliyefunga bao lake la kwanza kwenye mashindano ya CRDB Federation akiwa na uzi wa Yanga. Kuonesha kwamba hakubahatisha, mwendelezo ulikuwa ni ule ule. Mguso wa pasi ya dakika ya 66 aliyotoa kumpa Maxi Nzengeli ulisababisha penalty kwa kuwa Nzengeli alichezewa faulo dakika ya 65 na Yusufu Amosi, na penalty hiyo ilifungwa na Nzengeli mwenyewe. Kazi ilikuwa kazi kwa Mkude. Pasi yake fupi kwa beki wa kati Dickson Job ilikuwa dakika ya 84, ilifika mahali pake, Jobu akaipenyeza kwa Kibwana Shomari, ambaye Shomari akatoa pasi ya upendo kwa Mwenda, alitoa pasi la bao kwa Mudathir Yahya. Hiyo ilikuwa ni dakika ya 84. Katika mabao yote yaliyofungwa na Yanga kwenye mchezo wa CRDB Federation Cup, miguso ya Mkude ilikuwa ni dhahabu, akionyesha uwezo wake kwenye mguu wake ule ule wa kulia wenye nguvu zaidi. Ndani ya ligi ni mechi mbili pekee amepata nafasi ya kucheza, akikoma dakika 26 msimu wa 2024-25. Sauti ya Lunyamadi Mliuka, a boy from Njombe place to be.